Okay, mambo vipi? Mimi ni Daniel John wa Bujepa TV na hii ni Bujepa TV. Kwa siku njema ya leo kabisa tumeweza kufika hapa jijini Mwanza, nalo ni jengo la CCM, na cha kukuelezea zaidi ni kuhusiana tu na mkutano wa CCM waliokuwa wakiufanya hapa kabisa katika viwanja vya CCM. Taweza kuzungumza na baadhi ya watu walioweza kufika maeneo haya na wataweza kutuelezea vizuri. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Bucha Deus Regasila.
Okay. Kwa sababu tunakuona hapa umevalia sare ya CCM, lengo na dhumuni la kukuleta mahali hapa ni nini?
Lengo ambalo limetuleta hapa ni kuwapokea viongozi wetu wa NEC ambaye ni mama yetu Dr. Angelina Mabula, lakini pia ndugu yetu Mama Helen.
Kipi kilichokushawishi mpaka ukajoin ndani ya CCM?
CCM ni chama cha siasa na siasa ni maisha. Kwa hiyo tunapokuwepo humu manake tunakuwa katika jukwaa la kuweza kuchangia mawazo yetu moja kwa moja ambayo yanakwenda kuboresha na kugusa maisha ya mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo nipo ndani ya Chama cha Mapinduzi, lengo ni kutumia kipawa ambacho nimejaliwa kwa ajili ya maslahi ya taifa langu nikiwa kama kijana.
Kwenye upande wa CCM ulikuwa unategemea kuja kufanya kitu gani?
Ninachotegemea ukifanya ndani ya CCM ni kuunganisha vijana wenzangu ili tuweze kutumia vile vipaji ambavyo Mungu ametujalia kwa ajili ya kuweza kuiletea nchi yetu maendeleo. Sisi vijana ni tanuru ambalo tunaokwa kuja kuwa viongozi wa baadaye. Hauwezi ukawa tu kiongozi kama huna uzoefu wa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tumo humu ndani kwa ajili ya kujifunza.
Kuhusiana na lile tamko alilolitoa Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, kuhusiana na swala zima la kwamba ameruhusu sasa vikao na mikutano ya kisiasa, unahisi wewe ulilipokeaje hilo?
Binafsi nimelipokea vizuri kwa sababu mikutano ya hadhara ni jukwaa ambalo vyama vya siasa vinalitumia kwa ajili ya kuweza kuelezea mambo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo binafsi nimelipokea vyema na nafikiri viongozi wa vyama vya kisiasa watatumia fursa hii basi kuweza kutoa zile hoja za kujenga penye changamoto, kuweza kuzionyesha changamoto, lakini pia kuwashirikisha wananchi katika kujiletea maendeleo moja kwa moja.
Na wewe kama kijana, ushawishi wako mkubwa kabisa ukiwa ndani ya CCM,
Kila kijana lazima atambue kwamba lazima ajihusishe na siasa. Ninaposema kujihusisha na siasa namaanisha, haimaanishi kwamba moja kwa moja usimame majukwaani, lakini basi hata kufuatilia tu, kujua kwamba kuna miradi ipi inaendelea, inaendelea kwa kasi namna gani, kuna changamoto wapi, fedha zimetolewa kutoka serikalini zimetumikaje. Hiyo ni siasa tosha.
neno lako la mwisho ambalo ungewaambia watazamaji sasa na watu wanaokutazama kwa sasa kupitia hii channel ya Bujepa TV, labda ungewaambia nini?
Kwa kweli nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Nimeziona faida za kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa namna moja ama nyingine, na washauri vijana wenzangu, tukipende hiki chama, tukitumikie hiki chama. Ndicho chama ambacho kina sera na mifumo bora. Asante.
Okay. Neno langu la mwisho tu ambalo naweza nikakwambia mshikaji wangu au mtazamaji wangu tu, tunazungumza kwamba tumesanuka. Endelea kutufuatilia na kugonga like kabisa, pia subscribe na kushare kwa washikaji ambao wataweza kunifuatilia kupitia hili safa la Bujepa TV. Asante.